Azingatie taratibu na sheria na kanuni tulizojiwekea. Tunapata shida wakati mwingine, mgongano wa maamuzi wakati ama wa kusajili kituo cha kutolea huduma ama wa kukipandisha hadhi. Kienda ngazi ya wilaya, huyu anasema hiki. Kienda ngazi ya mkoa, huyu anasema hiki. Na mmeniambia hapa, wakati mwingine ukienda kwenye ngazi ya mkoa wana recommend kituo kina sifa, lakini ukifuatilia ukweli kituo hakina. Maana yake ni nini? Hakuna maadili katika kuzingatia taratibu, sheria na miongozo tuliyojiwekea. Ni lazima migongano ya namna hii tuiondoe. Wakati mwingine ukienda CHMT wanakuambia kituo kinafaa, ukienda RHMT anakuambia hakifai, ukija wizarani wakienda kukikagua wanakuta kituo kinafaa. Ni nini hiki? Nani yuko hapo katikati? Anacheza aina gani ya ngoma? Ndio majukumu yetu hayo. Mwenyekiti wa bodi, watu hao mkiwagundua kama wako ndani ya serikali, tuchukue hatua haraka. Kama wako ndani ya uwezo wenu, sio tumepewa madaraka ya kunishauri, ndio tushauriane sasa. Tunataka sekta ikae sawa na kila mtu ajisikie raha kuwa kwenye sekta hii, ajifanyie vitu vyake akiwa na amani ya moyo wake. Kwa hiyo ni lazima bodi yenu ikahakikishe vituo vinavyoomba usajili vinakidhi vigezo vyote vya utoaji wa huduma bora za afya kabla ya kupatiwa usajili. Muwe wazalendo, zingatieni sheria, taratibu na muitizame nchi yetu kwanza. Lakini mmeniambia hapa kuna changamoto ya vifaa vya kutendea kazi, watumishi, magari na nini. Ni lazima changamoto hiyo ipatiwe ufumbuzi kabisa, ipatiwe ufumbuzi haraka. Tunatamani msajili apate miguu ya kufika mahali kote. Tunatamani timu ya management ya msajili iweze kuwa na uwezo wa kufika kila kona. Bodi tunatamani mfike kila mahali. Na mimi ninaomba kuahidi hapa leo, katika ziara zangu za kutembelea vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo viko zaidi ya 10,044 nchini, nitatumia muda wa kutembelea pia na vituo kutoka sekta binafsi, kutoka PHC mpaka huko kwenye referral nitavitembelea. Lengo ni kuonyesha kwamba tuko pamoja. Lakini ninyi wenzangu, nendeni mkavitizame yale waliotuambia. Mtu amesajili kituo cha kutoa huduma hizi hizi na hizi, je, anazingatia? Wako wanaosajili atatoa huduma hizi, kesho anatamani nyingine, anaziongeza kinyemela, wakati tuliosajili hatuna taarifa. Sasa huo ndio ukiukaji. Kwa hiyo ninaomba mfanye ukaguzi wa vituo vya afya vilivyosajiliwa na kuhakikisha kuwa vinatoa huduma bora za afya kwa wananchi kwa kuzingatia ngazi ambayo kituo hicho kimesajiliwa na aina ya huduma ambayo kituo hicho kimekasimiwa kuitoa. Sasa niwaombe bodi hii mpya, kama kuna changamoto iliachwa na bodi iliyopita, changamoto hiyo igeuzwe kwa fursa. Na kwa kuwa mimi nimekomiti kukutana na nyie kabla ya mwaka 2027, nitakapokutana na nyie ninataka kuona mpango mkakati upi mliouandaa wa kugeuza changamoto zote mlizozipokea kwenye bodi hii inayoondoka kuzigeuza kuwa fursa.
Fursa. Na ili kuzigeuza kuwa fursa, mkakati wenu ni nini? Jambo ambalo litatumia miaka 3 yenu, ninaomba litumie mwaka mmoja na nusu, kwa maana ya day and night. Inawezekana, ili mradi tukiamua. Hii sasa bodi ni lazima muhakikishe private sector na wao, pamoja na kwamba sio washindani wa sekta ya umma, wahakikishe wanatoa huduma zenye ubora. Na katika eneo hili ni lazima wote, private sector, public sector, tuone tuna huo wajibu. Tusifikiri tu kutengeneza faida, kutengeneza faida kutokana na biashara inayotoa huduma za afya. Kazi yetu kubwa ni ubora wa huduma.